Triple Infos.
It's a brand new day, it's another day, au sio? Ni muda mrefu tulikaa kimya na tulikuwa likizo pia, na tulipata matatizo, baadhi ya matatizo, lakini Mungu ametusaidia tumerudi tena. I'm going by the name of Lawrence Raphael, Instagram kama Lawrence Dallon na Facebook kama Lawrence Raphael. Behind the camera ni mwanangu mwenyewe Shebi Alawi, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kulike na kucomment pia, ambayo unaweza kuacha comment yako pale juu ya kipindi chako pendwa cha Kitaa Tu. Niko maeneo ya Mbagala na live. Ya, tuko maeneo ya Mbagala na live. Nipo kwa Wapemba bwana. Washikaji wana juisi sana safi tamu ya miwa. Na nijipatia juisi yangu hapa, nimekunywa kwanza alafu naendelea na mambo mengine. Na niko na mshikaji wangu pembeni hapa, atajitambulisha majina yake na pia tutaka kumuuliza issue juu ya jambo fulani ambalo je, anashukuraje jambo la mwanamke kusema kwamba hawezi kutembea na mtu ambaye hana hela na wanaume kusema hawezi kutembea na mwanamke ambaye hana maumbile makubwa kama makalio au sio mweupe. Au sio? Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Fikiri Mohamed Matimbwa.
Nani?
Fikiri Mohamed Matimbwa.
Bwana Fikiri, nahisi una mpenzi au sio?
Eh, ndio.
Unachukuliaje jambo ambalo mwanamke anasema kwamba hawezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa?
Ni jambo la ubaguzi moja hapo, kwa sababu wanaume wengi kwa sasa hivi, labda niseme kwamba wengi ni shughuli zipo ambazo za kufanya za kutafuta pesa, lakini mahitaji ya pesa, yani kupatikana pesa ni ndogo sana. Ila huwezi kusema kwamba siwezi kuwa mwanaume ambaye hana pesa, inakuwa sio vizuri kabisa.
Na pia je, unachukuliaje mwanaume ambaye anasema kwamba hawezi kuwa na mwanamke ambaye hana makalio makubwa au sio mweupe? Unachukulia jambo hilo?
Pia moja hapo naweza kusema tena ubaguzi ni ule ule unajilelea, kwa sababu labda niseme Watanzania wengi ni weusi. Ukija kusema labda mimi simtaki mwanamke mweusi, labda uende nje ya nchi kwa kutafuta mwanamke mweupe, labda uende Marekani huko, unaona kama alivyofanya Harmonize, kaenda kumchukua mwanamke nje huko, unaona yeye anajilingia kwamba nichukua mwanamke mweupe, unaona. Lakini pia ninavyosema sio vizuri.
Ni vigezo gani ulichukua kabla hujampata mpenzi wako ili upate mpenzi ambaye wewe ambao unaamini kwamba huyu ni mpenzi wa maisha yangu? Kabla hujampata mpenzi wako, vigezo gani ambavyo ulitumia?
Mimi nilikutana naye, nilipokutana naye, nilipomuona, kwa sababu sote tuliumbwa binadamu na binadamu sote sisi binadamu, siwezi kusema labda nimemchagua sana kusema yule mweupe au yule nini au yule ndo mzuri sana, hapana. Mimi nilivyomuona kwamba ana tabia mzuri na ana hekima ndo nikaamua kuwa naye.
Na pia wape neno moja basi watu wa kundi la wanawake ambao wanasema hawezi kuwa na mwanaume ambaye ana pesa na wanaume ambao wanachagua kwamba bwana huyu sio mweupe, hana makalio makubwa, sio hivi na hivi na hivi. Wape neno moja.
Mimi nasema kwamba waache ubaguzi huo. Ubaguzi huo sio mzuri. Haiwezekani useme mimi simtaki mwanaume ambaye ana pesa, sababu sisi binadamu ndo, yaani Mwenyezi Mungu ndo alitupangia mazingira yetu yawe hivyo, au maisha yetu yawe hivyo.
Bwana, natokea Dar Live hapa moja kwa moja, napata juisi yangu fresh. Na hisi umemsikia mshikaji wetu nani bwana vile?
Naitwa Fikiri Mohamed Matimbwa.
Bwana Fikiri kwamba ameshakwambia bwana hapa, au sio? Sisi ni binadamu, mambo kuchagua chagua na sio mazuri. Bwana, nimepata hapa juisi yangu fresh ya miwa. Juisi tamu kishenzi. Ni hapa karibu na Dar Live. Ni pembeni hivi mkono wa kulia. Pembeni na Dar Live kwa Wapemba. Nimepata juisi yangu fresh ya miwa, nimekunywa, nimemaliza, naelekea kuimaliza. Na pia bwana, usahau subscribe kuna YouTube channel yetu kama Triple Media na kulike na bila kucomment, usiache kucomment. Comment pale chini, like, subscribe. Au sio? Na bado tunaendelea kuchukua baadhi ya maoni kwa washikaji ambao je, hicho naichukuliaje bwana? Kwa dada ambaye kidogo ana maumbile makubwa au mweupe, Je, dada ambao anasema sisi kwa mwanaume ana pesa, wewe utakuwa ni udangaji au nini? Bwana usiondoke. Behind the camera muonyeshe mwanangu Shabi Alawi na mimi Lawrence Rafa, Instagram kama Lawrence Dallon. Hii ni Triple Media mzee mzima. Bwana, naitwa Lawrence Rafa, karibu katika Triple Media Kitaa Tu. Niko na wanangu hapa maeneo ya Mbagala za Kiemu. Wanangu hapa wanauza kuku, au sio? Wanangu wanauza kuku hapa, kuku safi tu, au sio? Na kama kuku wako nataka chinjiwe hapa fresh. Sasa nimekuja hapa kupiga story na wanangu kuwauliza ile issue yetu bwana.
Wanachukuaje mademo ambao wanasema bwana mimi sitaki mwanaume ambaye hana hela, alafu mwanademo mwenyewe ukimwona mbaya labda sio mbaya, ni Mungu hajampa mtu mbaya, lakini mdemo ambaye hajakidhi vigezo hivyo ambavyo anasema siwezi kuwa na mwanaume hana hela, si mwanaume hana pesa, hana gari, hana nyumba. Hasa nataka nipige story na wanangu hapa naulize, je, imekaaje kwao? Mambo vipi mwanangu?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Ya, naitwa Atibu Jumanne K Fisi Boy.
Hey, bwana niko na bwana Fisi Boy. Bwana Fisi Boy, unachukua demu ambaye anasema bwana yeye kwamba anataka mwanamke, anataka mwanaume ambaye ana hela tu. Yaani kwamba anachagua alafu kumwangalia kimazingira yeye pia hafai kwa mwanaume huyo mwenye hela. Yeye unamchukuliaje mtu kama huyo?
Mimi mtu kama wewe namchukulia kwenye maisha kwamba hafai kwa sababu katika maisha kwamba sisi binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo ina maana leo hii kwamba ikiwa wewe kwamba unataka mwanaume ambaye mwenye pesa alafu wewe una vigezo, inakuwa katika maisha kwamba haiko good kabisa.
Na ukimwambia mtu kama hivyo anakuona kwamba wewe labda jau sio nini, unamshauri nini mtu kama huyo?
Mimi mtu kama huyo mimi namshauri tu kwamba hata yeye mwenyewe kwamba anatakiwa apambane katika maisha. Kwa sababu maisha kama maisha huwezi kukaa tu kwamba afu ile riziki ikakukuta. Unatakiwa upambane. Hiyo afu kwamba hata hivyo kwamba unamwangalia hata mtu yeye anayetaka pesa kwamba ni mpambanaji. Mara mwingine unaweza kwamba anataka pesa afu naye kwamba yuko nyumbani tu. Kwa hiyo kinachoangalika kwamba unatakiwa umkute mtu naye mpambanaji, kwa hiyo hata kama huyu anaweza kawa anakushawishi kwamba kweli anajua sasa kwamba naye anajua kutafuta pesa, basi poa tutatafuta wote pesa. Lakini unaweza kumwambia mwingine afu kakaa tu nyumbani kasugua mguu, akaba kwamba hataki mwanaume mwenye pesa, afu kiangalia hata elimu yake mwenyewe ndogo vile vile.
Bwana kuna mwanangu kule akasema kwenye banda bado tunamshuti bwana, haina noma yule pale. Umeona mwanangu kule katulia. Oh, sasa sikiliza. Hapo niko na washikaji wengi kibao, au sio? Sasa nataka niulize mmoja mmoja kuhusu hili swali. Au sio? Washikaji demo ambaye anasema hivi kwamba yeye anataka mtu mwenye pesa. Au sio kimazingira kumwangalia labda yeye ana pesa yenyewe hana, hataki kujishughulisha, yeye yuko yuko tu. Mambo vipi mwanangu?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa PhD Mnyama Ahmed.
Hey, Ahmed una jina lako PhD Mnyama Ahmed. Ehe.
AKA Mjuju. Mjuju.
Bwana Mjuju unachukuliaje demu kama wewe anasema anataka mtu mwenye hela tu, unachukuliaje?
Afai huyo, unaachana naye.
Au sio?
Sio demu.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Twa TZ.
Twa TZ.
Mnyama.
Mnyama. Mwanangu unachukuliaje demu kama huyo ambaye anasema yeye anataka mwanaume tu mwenye hela, yani unachukuliaje mtu kama huyo?
Mimi namchukulia malaya tu.
Malaya tu.
Afai kabisa.
Mwamba hapa.
Ya, naitwa Halidi aka Memphis Depay.
Memphis Depay. Mwanangu unamchukuliaje mtu kama huyo?
Mtu kama huyo kwanza hufai kuwa naye.
Mpe neno moja.
Kishandu tu mmoja yani.
Au sio? Huyu mwanangu Memphis Depay.
Depay. Fundi mmoja huyo.
Fundi mmoja sana.
Hatari sana. Mzee wa miko, mzee wa kuaburuza. Nipo nani vile?
Mtoto Zegero.
Mwanangu
unatutenga. Mtoto Zegero unatutenga.
Huyu PhD mnyama huyu Mjuju aka mzee wa location.
Hatari.
Ombe mpe neno moja leo ambaye anasema anataka mtu mwenye hela tu.
Au sio? Bwana mimi namshauri kitu kimoja. Maisha kusaidiana, au sio? Maisha kufanye, maisha kusaidiana. Ndo hivyo tu. Asibweteke na mwanamume mwenye hela. Ndo hivyo yani.
Bwana hao ndo wanangu, wameshasema kwamba bwana usibweteke tu, kama unataka mtu mwenye hela wewe pia tafuta hela. Au sio? Mwanangu sembu nisaidieni kusema usisahau kusubscribe YouTube channel ya Triple Media.
Usisahau kusubscribe kwenye
YouTube
YouTube channel ya Triple Media.
Channel ya Triple Media.
YouTube channel ya Triple Media. Usisahau kusubscribe.
Chukua mic mwanangu.
Usisahau kusubscribe Triple Media. Au sio?
Usisahau kusubscribe kuna YouTube channel ya Triple Media.
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Triple Media.
Wapi hala tano wanao nguvu
wapi? Wanangu wa faida? Sasa hapa tuko wachinja kuku hapa. Kama kawaida, au sio?
Triple Media.
Tumeelewa mzee baba, au sio?
Sio?
Baridi.
Oya, sasa mimi
Channel YouTube.
Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Triple Media. Hala.
Mwanangu nani mwanangu?
Twa TZ mnyama.
Twa TZ mnyama.
Usisahau kusubscribe kwenye
AKA mzee wa mabonye.
Maana ana msukari wake na mabonye kama yote.
Bwana naitwa PhD Mnyama. Usisahau kusubscribe kwenye Trip channel ya Trip channel ya Media.
Baba umekanyagia.
Hiyo hiyo mwanangu.
Imefika hiyo.
Oya, sasa nani?
Dizo, mbavu sema mbavu uko mbali mwanangu.
Sasa bwana.
Njoo kwanza mwanangu mbavu.
Njoo mwanangu, mbona uko mbali? Hiyo ndo mbavu yetu hiyo. Hiyo ndo mbavu yetu. Hiyo ndo mbavu.
Mbavu, tufuate mbavu, tufuate mbavu. Naje bro?
Niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana, hapa kuna swali nataka tukuulize, au sio? Unamchukuliaje demu ambaye anasema kwamba yeye anapenda tu mwanaume mwenye pesa, anataki mwanaume wa ajabu ajabu, afu kumwangalia kimazingira kwamba yeye kutafuta pesa ajue, anajua kutu kukaa nyumbani kuamka akilala kazi imeisha.
Kwa hilo brother, ndugu yangu, so wa kujiuliza. Unajua nini? Wapo wanawake ambao wanaishi kumtegemea mwanaume. Umenielewa? Sawa, tuko pamoja. Wapo wanawake wenye kuishi vizuri, wanasomesha vizuri, umeelewa? Kumtegemea mwanaume. Sasa kwa muda mwingine, umeelewa? Kwa kitu kama hicho inakuwa inaboa kwa upande fulani. Unaona bwana? Manake mwanamke asiyofanya kazi, unaelewa? Alafu kumtegemea mwanaume, alafu muda mwingine inakuwa sio fresh. Unaona?
Bwana, huyo ndo mbavu kashaongea. Dizonga mbavu mwenyewe, Dizonga. Dizonga mbavu mwenetu, au sio? Mbavu nene, au sio? Mbavu nene, wape neno moja kwanza mademu ambao wapo hivyo, wape neno moja kwanza.
Cha muhimu bwana wafanye kazi, mtegemee mwanaume. Umeelewa? Cha muhimu wanawake wafanye kazi, wasimtegemee mwanaume. Unaelewa? Maanake mwanaume, unapomtegemea mwanaume kuna kukosa. Unaelewa? Cha muhimu wafanye kazi, usimtegemee mwanaume. Kazi zipo nyingi sana. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hicho ninachozungumzia mimi.
Triple Media, usisahau kusubscribe.
Na kulike, na comment.
Yeah. Tunatazama Triple Media, usisahau kusubscribe.
Sana tu.
Yani le sana tu.
Sana.
Usisahau kusubscribe. Namna hiyo.
Sana.
Kama kawaida, waambie kwa mwanangu anapatikana kuku, si unajua?
Waambie na biashara zinapatikana za kuku nini kama kawa.
Kama kawaida yani. Shangwe shangwe sana tu. Kama kawaida. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe.
Yeah.
Wewe mjomba.
Oh, Mnyabi.
Usisahau kusubscribe.
Kamu Mnyabi. Mnyabi.
Baba Mike.
Twende hapo.
Usisahau kusubscribe channel yetu
channel YouTube. Usisahau kusubscribe channel yetu Ya Triple Media.
ya Triple Media. Sana.
WhatsApp.
Oh, saluti sana bro, saluti sana. Sana sana sana, nipo na wanangu ile. Unajua? Nipo na wanangu sana, tunavimba ndani ya Zakiem. Zakiem machinjioni, tunajua mazingira kama hayo nini, kuku kama wote. Afu tuna ile tunafurahi ile tena sana tu.
Mjuju mwenyewe.
Mjuju the box.
Wapi mzee
Sana.